Are following this session. So in order for my message to go clearly to the youth, allow me to use the national language, Swahili, because Swahili is, yeah, because the language is used in the whole of East Africa and also the neighboring countries. So here I go. Suala la masoko. Okay. Kwenye suala la masoko ni kweli kwamba kuna shida katika kupatikana masoko, lakini katika tafiti tulizofanya tumegundua kwamba kuna mambo mawili ambayo yana utata na tunayafanyia kazi. La kwanza ni connection ya kwanza kujua kwanza, tunasema food balance sheet requirements, bidhaa gani inatakiwa wapi ndani na nje ya nchi. Tukijua hilo, tunajua exactly kinachozalishwa upande mmoja kiende upande mwingine, lakini ndani na nje ya nchi kama nilivyosema. Lakini la pili ni connection ya mkulima na soko lenyewe. Hatujaifanya vizuri bado. Tumeanza kufanya kwenye baadhi ya mazao, kwa mfano korosho, na tumeshuhudia mara kadhaa bei ya korosho ikipanda kwa sababu tunamwattach ushirika wa mkulima pamoja na mnunuaji moja kwa moja. Tunamuondosha mtu wa katikati ambaye baadhi ya wakati anakwenda moja kwa moja kwa mkulima kununua bidhaa zikiwa shambani na ananunua kwa bei ndogo. Lakini tulivyofanya connection kuunganisha mkulima na soko, wanunuaji wananunua kwenye vyama vya ushirika vya wakulima, na kwa maana hiyo wanapata muda wa kushindana bei na bei zinapanda. Tumeshuhudia hivi karibuni ufuta kwa mfano, sisemi kwa sababu tumeingiza kwenye ushirika na tumetumia mfumo wa stakabadhi ghalani, wakulima wanapeleka mazao yao kwenye ushirika, wanunuaji wanashindanishwa, bei inapanda na bidhaa yote inakwenda kwa bei nzuri. Lakini kilichotokea na cha kufurahisha hivi karibuni ni zao la mbaazi pia. Mbaazi, kama mtakumbuka, miaka miwili mitatu nyuma tulihamasisha wakulima walime sana mbaazi, wakalima sana mbaazi. Lakini kwa sababu hatukuwa connect na soko, hatukuwa na mipango mizuri, mbaazi ilianguka sana bei na kuwavunja moyo wakulima. Mwaka jana mbaazi iliuzwa kwa shilingi 300 kwa kilo, lakini mwaka huu wakulima wameuza kwa 2000 na 2000 na kwa kilo. Sasa huu ndio mtindo tutakao kwenda nao kwenye mazao mengine pia, kumuunganisha mkulima na soko. Lakini hatua nyingine tunayochukua ni nini? Market is about transport. Usafiri ndio unaleta soko, na kwa maana hiyo serikali yetu tumejidhatiti kujenga barabara kuunganisha mikoa na mikoa, mikoa na wilaya zake, lakini pia barabara kubwa na nchi jirani ili kuaccess masoko ya nchi jirani. Lakini sio barabara peke yake. Na nikirudi kwenye barabara, mwaka jana na mwaka huu tumetoa pesa nyingi sana kutengeneza barabara za ndani ndani ya wilaya ili mazao yasikwame kwa wakulima yaende kwenye masoko. Lakini sio barabara peke yake, tunatengeneza bandari zetu Tanzania, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Zanzibar, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, zote ziweze kupokea meli zinazoweza kuja kushusha farm inputs na kuchukua mazao yanayozaliwa kwenda nje, na tumefanikiwa vizuri. Lakini kama mnavyoelewa, tumenunua ndege ya mizigo. Tumenunua ndege ya mizigo iweze kusafirisha mazao, hasa yale ambayo Hadija huko involved, horticulture. Tunajua yale mazao hayakai muda mrefu, Kwa hiyo kwa ndege ile sasa tuweza kuchukua mzigo wetu wenyewe kupeleka kwenye soko letu kuliko kutegemea kwa jirani apakie apeleke, na hatujui wakati wa packing pengine mazao yale yale yanaandikwa yametoka kwa jirani, kumbe yametoka Tanzania. Kwa sasa ndege yetu itaweza kutusafirishia mazao yetu. Pale bandarini tunajenga the green belt, sehemu ambayo itaweza kuhifadhi perishable goods, mazao ambayo yanaharibika kwa haraka yaweze kuhifadhiwa haraka yakisubiri usafiri. Kwa hiyo tunachukua hatua zote hizo ili kumfikisha mkulima, kufikisha mazao kwenye soko. Lakini jengine kubwa ambalo tunafanya na hasa kwenye program hii ya BBT ni kutafuta off-takers, kufanya ushirika na off-takers, wale ambao vijana wakisha kulima wamevuna, kuwe na mtu ambaye atachukua mazao yote na kuyapeleka kuyaongeza thamani kwenye viwanda, kuya process na yaweze kwenda yakiwa yameshachakatwa. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo serikali yetu tumejicommit kuzichukua, tumezichukua na tunaendelea kuzichukua ili kutengeneza soko zuri kwa wakulima wetu. Asante.